Tunaomba utujalie siku ya leo, wananchi, wachezaji wanaoingia pale wacheze wapate matokeo ya uhalali. Salama.
Tuambie Yanga unaionaje usiku huu wa leo na kuelekea mchezo wao?
Kwa kweli naweza kusema kwamba timu yangu au timu yetu tumejiandaa vilivyo. Kikubwa tu tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie matokeo mazuri, kwa sababu kila kitu ni dua na kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie matokeo mazuri, kwa sababu kila mtu anaupenda ushindi, hakuna anayependa kufeli. Kila mtu anapenda kuwa juu na kila mtu anapenda kushinda. Kwa hiyo sisi wananchi tunapenda kushinda na tunahitaji tushinde. Kwa hiyo leo naona kabisa yani kuna ushindi, yani kuna kitu kinaniambia kwamba leo kuna ushindi tena mkubwa sana.
Imekuwaje leo mpaka hivi sasa hujatupia mavazi yako yale ya Kipacome?
Yani sitoweza kuangalia mpira na dera. Nilikuja kuangalia mpira huko Mamelodi nani, lakini sitoweza kuangalia mpira na dera. Yani hapa naenda kuweka Aziz Ki, alafu juu namweka Pacome mwenye afu kama unavyoniona.
Pengine nafasi ya Yanga unaiona ipo vipi kwenye kundi ikiwa MC Alger ana pointi 8 na mpaka hivi sasa Yanga wana pointi 4? Nafasi ya Yanga unaiona vipi?
Kama nilivyokuambia, sisi tunapenda ushindi na tunahitaji ushindi. Kwa hiyo kama wao wana pointi 8, sisi tuna pointi 4. Tukishinda leo, Mwenyezi Mungu amejalia tumeshinda leo, tutakuwa na pointi 7. Mwarabu akija kwetu, inshallah. Tunasema tu inshallah, tunampiga then tunaenda juu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla?
Anaambia tupige dua, tuzidi kupiga dua, tumuombe Mungu atujalie, timu yetu leo ishinde.
Mwambie kwa nini akaamua kujiita Pacome.
Kwa hiyo mimi ninachoambia, tusiwe na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi kwamba labda tunajua matokeo, hapana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hiyo kila mwananchi leo anasali sala yake yeye anayoijua, anamuomba Mungu jinsi anavyojua. Kwa hiyo tunaomba Mungu timu yetu ishinde ili tupate ushindi.
Ili kwaje sasa mpaka ukaitwa Pacome?
Mimi unajua nimeanza kuweka bleach muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa naitwaga Kajala si nani, lakini toka Pacome ameingia Yanga unaweza ukasema mimi ndo Pacome wa kike.
Alafu ya mwisho mwambie ajaribu kama kuomba dua sasa hizo hapo kama za kuomba dua, wewe unaombaje dua siku ya leo?
Yaani unaweza kusema mimi ndo Pacome. Kila mtu, yani popote nitakapopita ni Pacome, Pacome, mpaka watoto wadogo.
Hebu tuonyeshe hata mfano jinsi ambavyo unavyoomba dua kwa ajili ya mechi yako ishinde.
Yaani wao Pacome, yani popote pale Pacome, nikikaa Pacome, yani popote, hata watu wasionijua. Yaani hata watu wasionijua lazima waniite Pacome. Wakikaa kidogo Pacome. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Unatamani waanze kwenye kikosi cha leo cha Yanga ni wapi?
Kama kawaida. Kuna namba 8 wetu, kuna namba 6. Yaani kuna mimi na labda mimi ningependa, unajua kocha ndo anayejua. Mimi naweza nikasema labda napenda aanze Pacome, aanze Aziz Ki, aanze Maxi, Maxi hayupo ya, aanze Pacome, Aziz Ki, labda Aucho. Kwa hiyo kocha yeye ndo anajua exactly mtu wa kumweka nani aanze. Unaona? Kwa hiyo kocha atakayewaweka mimi nitakuwa nimeridhia. Imradi tu tupate ushindi. Yaani pale kikubwa ni ushindi, ndo tunachomuomba Mwenyezi Mungu.
Twende. Mfano wa dua ambao unatakiwa uanze nayo kuelekea mechi ya Yanga.
Mfano wa dua. Kuomba ni kuomba. Mwingine anaomba Kikristo, mwingine anaomba Kiislamu. Kwa hiyo mimi huwezi amini, mimi ni Mkristo, lakini nimechanganyika tuseme.
Kwa wewe upande wako. Ndio, kwa hivyo hivyo kwa upande wako.
No, unasema inshallah, alhamdulillah, ndio hivyo.
Mfano tunataka.
Kwa mfano, naweza nikasema labda nikamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, tunaomba utujalie siku ya leo wananchi, wachezaji wanaoingia pale wacheze wapate matokeo ya uhalali. Tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio mpangaji wa kila kitu. Tunaambiwa kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Baba, kila kitu kwa tunakuachia wewe.
Basi nikutakie utazamaji mwema wa mechi ya baadaye.
Asante sana, nikutakie utazamaji mwema na wewe pia.
Naam, asante sana mtazamaji wa Sam Media. Nilikuwa na Pacome hapa, Yanga dama ni Yanga lialia. Kwa hiyo tukutane baada ya game, maana game saa 4 usiku. Lakini kabla game hiyo ya Yanga saa 1 tunaenda kuangalia mechi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yenyewe pia si kwa sababu wote wanatuwakilisha kimataifa.